Arabia na huko anatupia. Maana yake Simba ndio amemuondoa. Kwa hiyo viongozi wa Simba na Benchika walipanga mipango kumuondoa Jean Baleke na General Moses Phiri.
Msimu huu hamna cha kuondoka nacho zaidi ya ngao ambao mlitoa pale Tanga.
Ya, haina ubishi. Mpaka hapa leo hii maana yake tutakuwa ni gepo hata tukicheza kipolo ni pointi 9. Pointi 9 kwenda kuchukua ubingwa, hiyo mimi nasema sawa na mbingu na ardhi. Kwa hiyo ubingwa leo tunauaga rasmi. Lakini niseme kitu kimoja, viongozi wa Simba wajitathmini, wasisubiri mpaka wanyoshewe vidole. Sawa? Kuna wenzetu saizi wako Central kwa sababu ya maovu yao wao viongozi. Mtu anaongea kwa hasira, haongei ili mradi, anaongea kwa hasira. Lakini mechi ya leo naiona ilikuwa upande wetu. Lakini Benchika na watu wake wamesababisha tufungwe. Leo tufungwa sisi, leo kafungwa Benchika.
Dhamana walikabidhiwa wazee na wazee wamerudisha furaha kwa wananchi.
Ya, nilisema toka mwanzo, wazee siku zote ni watu wenye hekima, lakini kuna wazee wengine hawana hekima. Kwa hiyo tutaona hapo kama wana hekima watatoka na ilichokubaliana nacho, na tunaona wenzetu wamekabidhi wazee na mechi wameshinda. Leo wao ndio wenyeji hapa, lakini vyumba wamesusia kuingia vyumbani, na wao ndio wenyeji wa mchezo, na wengi wao mashabiki wao hawakuvaa jezi za timu yao, maana yake hawakuamini mechi leo kama watashinda, lakini wameshinda kutokana na watu binafsi.
Kambi haijalipa.
Kambi ya Zanzibar, kambi haijalipa. Kambi nikwambia kitu kimoja, hata kama unaenda Ulaya kufungwa kutabaki pale pale. Kambi haibadilishi kitu. Kinabadilisha kitu ni umoja wetu. Umoja sasa hivi hakuna. Simba tuko makundi makundi. Mimi niseme kitu kimoja. Hao wanasababisha watu sasa hivi wanapelekwa Central. Wajiandae mapema, wakae pembeni. Swedi Nkwabi aliingia Simba na alikuwa peke yake ana mgombea mpinzani. Yeye kaingia akapata mpinzani. Na uchaguzi ulivyoisha inaona yeye mwenyewe kwamba hakupenda watu wakae pale, na maana akapata ile nafasi kupitia ile kamati ndio iliyompitisha, lakini hakupita.
Leo kama ilikuwa hivi Mkapa, mechi hizo zinazofuata taenda uwanjani kweli?
Mimi binafsi ni Simba kindakindaki. Mimi nitakuja uwanjani mechi zote, hata kama najua mimi ubingwa nimepoteza, lakini mimi nitaendelea kuisupport timu yangu. Ila kikubwa tu wanatushushia hadhi ya hii klabu ndani ya nchi hii, basi mapema wajitathmini, wasisubiri mpaka wamulikiwe vidole. Huu ni muda wao kukaa pembeni.
Unadhani kitu gani ambacho unatamani sasa hivi kibadilishwe ndani ya klabu ya Simba, especially labda kwenye bodi au kwenye benchi zima la ufundi?
Kitu kikubwa mpaka sasa kutaka Simba ifanye vizuri. Hakuna kwenda kumsajili Messi wala Cristiano Ronaldo, hata akija hapa kazi bure. Hapa kikubwa tu Mangungu akae pembeni, kwa sababu toka ameingia 2022 mpaka leo tumeanza kupoteza mataji yetu yote na hakuna kitu alichokitengeneza yeye kwenye klabu bingwa. Ni vile vile ambaye kavikuta. Na mwisho wa siku hii robo finali ya msimu huu ndio robo finali ya kwanza Simba anapigwa nje ndani. Simba je kupigwa nje ndani toka 2019. Kwa hiyo yeye hakuna alichokiongeza, sawa, zaidi ya kuongeza matatizo. Yeye akae pembeni, tusubiri amulike vidole.